Mambo ni aje mwanafamilia wetu wa Simto Media? Unaambiwa kwamba wahenga walisema penzi ni kama kikohozi, ni ngumu kuficha. Hapa ndipo tunapoaminishwa kwamba misemo huwa ina maana. Tunaona kwa mwanadada Rushaynah na msemaji wa zamani wa klabu ya Yanga na Simba HAJISMANARA, unaambiwa penzi limerudi tena. Manara ameona mwanadada Rushaynah ndiye anayemfaa tena, na wawili hao wameamua kuweka wazi jambo lao baada ya Manara kupitia ukurasa wake wa Instagram yake ameshare picha akiwa na Rushaynah, moja ni picha ya ndoa na nyingine wakiwa kwenye ndege, kisha akamalizia kwa kusema kwamba yani, akamuuliza swali kama yupo tayari, kisha mwanadada Rushaynah akajibu ni yeye tu na roho yake. Lakini kutokana na kurudiana kwao tayari kulikuwa kuna viashiria ambavyo tayari vilikuwa vimewashtua watu zaidi, kutokana na mwanadada Rushaynah kuposti picha yake na kuandika "Don't lose a good man just because married, he must be your soulmate in disguise", yani akimaanisha kwamba usimpoteze mwanaume mwema kwa sababu tu ameoa, huenda ndiyo mpenzi wako wa kweli aliyejificha, huwezi kujua. Lakini kupitia maneno haya waliongea mwanadada Rushaynah, HAJISMANARA akaja kujibu, "Ru wewe utazani umejiumba my ex au nikurudie nini?" Lakini kwa maneno hayo tayari kulikuwa kumeshazuka mtafaruku mitandaoni kuwa wamerudiana, wengine wanasema ni tani, lakini kupitia alichokiongea HAJISMANARA ndio kimewapa watu picha halisi ya mapenzi yao kurudi tena. Kiufupi ni mwendo wa kuchanganyikiwa, maana kama kweli Manara karudisha majeshi kwa mlembo Rushaynah ama kuna kitu kinakuja kati yao. Acha komenti yako hapo chini, unatamani kitokee nini kwa wawili hao? Ikumbuke kwamba wawili hao walikuwa ni wanandoa, japo haikudumu kwa muda mrefu. Hii ndio ile wanasema hakikisha hawakuelewi, maana Manara kaamua kutuchanganya kabisa. Mdau wangu wa Simto Media, usisahau kusubscribe ili kuwa nasi muda wote katika stori za burudani, michezo. Asante na tutakutana kwa wakati mwingine.